Kwanza ile movie sio ya IDRIS. Ingekuwa ya IDRIS labda ingekuwa bora zaidi. Ameshirikishwa kwenye movie, hakuwa labda na power ya kwenda kwa editor amwambie fanya hivi. Kwa mfano, nikupe mfano. Kulikuwa na series inaitwa Queen Sono, si ndio? Watu wengi sana waliipenda dakika 5 tu za mwanzo iliposhutiwa Zanzibar. Lakini ilivyoendelea mbele kwenda South Africa, umewahi hata kuisikia tena? No. Sasa tuliiponda Queen Sono na tulikuwa sahihi na hatukuambiwa sisi sio wazalendo. Na by the way, sio IDRIS kwamba sio mtu wa kwanza kuonekana kwenye Netflix. Kwenye Queen Sono kuna watu wa Zanzibar wameonekana. Yes, kwenye intro imeshutiwa Zanzibar, Wazanzibari kibao wamo mule. Sijui unanielewa? So for me ni kwamba tunakuwa tunatengeneza matabaka tu, lakini penye ukweli lazima tuseme ukweli. Uwezo wake hata wa kuingia kwenye level kama hizo ni remarkable, ni uwezo wa hali ya juu sana. Lakini ile filamu sio filamu ambayo utakaa useme, hey, bana, naomba hata password ya Netflix, ni bonge moja la movie. Hata wanaomwambia oh, sijui nimeangalia mara 7 mara, ni uongo. Let's be honest. Kwa sababu honest ndio itatufanya sisi twende mbele. Na sio bifu, sio chochote, ni kwamba you're just telling the truth kwamba sound ya movie ya Slay ni mbaya. Storyline yake, watu wengi sana, mtu ameangalia dakika 5 ana skip kwenda mbele. Sijui kama kuna watu wameangalia kweli honestly kwamba nimeangalia ile movie nimeimaliza, it's one beautiful movie. Mpaka wameirate kwa watu wa IMDb kati ya 10 na asilimia 2. Sasa wakawafokea na wao sasa. Lakini ambacho nakisema ni kwamba kuna vitu vingi sana watu hawajui. Netflix wanafanya vibaya sana kwamba hizi wanaokota okota tu. Huwezi kukuta movie ya Kimarekani katika level ile. Ukikaa kwenye movie ya Slay inabidi ukae na remote. Scene ya club, mziki tu umewekwa yani. Kwa sababu najua scene ya club hata sound ya ule mziki nataka niusikie kama niko club, si ndio? Kitu gani kimeshindikana? Alafu kila sehemu yenye mziki umeongezwa mpaka una distort. Alafu dialogue husikii, usipoweka subtitles husikii. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tunapobeba nembo ya Netflix tunaamini kwamba hichi kitu kina ubora wa hali ya juu sana. Mi sijawahi kumponda IDRIS. And I think anafanya extra kwenye vitu vyote anavyofanya. Lakini ameshirikishwa kwenye movie ambayo haikuandaliwa vizuri. Sijui umenielewa? Ninatamani sana kama ile movie ingekuwa kali kweli. Yo, tusimame kimasomaso kwamba yo, ile movie ni kali, mwana ametuwakilisha and it's really nice. Nikikuuliza wewe umeiona ile movie?
Naona tu trailer.
Yeah, from the trailer itself unaweza kuielewa. So that's the point. Tufanye vitu ambavyo kweli ukimwambia mtu umefanya vizuri, kitu kiongee. Na akifanya vibaya, sio, yani mimi sikwenda kuponda misumari kusema bana mchizi. Kwanza mimi sijasema IDRIS amefanya vibaya. Again, nikiongea vitu huwa vinatafsiriwa vibaya. Sikusema IDRIS amefanya vibaya. Nimesema ile filamu sauti yake ni mbaya, storyline yake ni mbaya. Na pia nikasifia ina locations kali, ina magari makali, ina picture quality kali. So there are pros and cons kwenye kila kitu. Si hatuwezi kusema tu, bwana, bonge moja la movie. Sasa mimi nafikiri unafiki ni kumsifia mtu kwenye kitu ambacho unajua hakikutendewa haki. Then unasema tu kali. And I'm very sure kuna watu wamemsifia sana IDRIS ambao nyuma ya pazia wanasema hakuna kitu kwenye hiyo movie. Sijui umenielewa? So for me, is it about IDRIS? No. Mimi ninaiongelea ile filamu. Kaiangalie leo. Kaa chini. Weka sauti, sikiliza.